Katika wilaya ya Tunduru mpaka sasa tumeshauza minada miwili. Mnada wa pili umefanyika leo. Bei tuliipata kule ni bei ya shilingi 3,895, bei wastani ambayo mkulima anatakiwa kupata mkononi. Na katika hiyo minada miwili tumeuza tani 1626, zaidi ya tani 1626, lakini pia zenye thamani ya shilingi bilioni 6.4 ambazo hizo ni za wakulima. Kwa hiyo tunaweza tukavuka malengo kwa sababu malengo yetu ilikuwa tu tani 3,500, lakini kwa hali inavyoonyesha maanake tunaweza tukavuka malengo zaidi ya tani 3,500. Lakini pia nitoe msisitizo kwa wanunuzi kwamba wanunuzi wajaribu kuongeza bei. Bei iliyopo sio kwamba ni ndogo, lakini wangeongeza zaidi, kwa sababu bei zinapokuwa mzuri, wakulima sasa wanatoka kwenye korosho wanahamia kwenye mazao mbadala. Lakini pia niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea kupokea salfa kwa ajili ya upuliziaji. Lakini pia tuna mabomba zaidi ya 1,000 ambayo nadhani kikao cha bodi kesho kitakaa ni kuona namna gani haya mabomba tutaweza kuyagawa kwenye.
Kwanza napenda kushukuru ushirika wa TAMCO wilaya na napenda kuishukuru serikali kuanzisha huu mfumo wa stakabadhi ghalani. Huu unatusaidia na kutufanya sisi wakulima pesa zetu tusiweze kuibiwa kipindi cha nyuma, maana tulikuwa tunanyang'anywa fedha na majangili wadogo wadogo, pesa tulikuwa tunadhulumiwa, lakini leo tunachukua pesa zetu kutumia kwenye stakabadhi ghalani pasipo na shida ya aina yoyote.
Mimi niseme kwamba sisi kwenye kijiji chetu au kwenye kata hii ya Marumba kuna vijiji viko vitano, vijiji viko vitano na katika vijiji hivyo mazao yetu yote yanapelekwa kwenye ushirika hasa Mtiti AMCOS, na ndiko tunakouzia mazao yetu. Lakini jambo jingine nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba sisi tunapokaa huku naona ufuta una nguvu sana, zao la ufuta linakuwa na nguvu. Hivi kwa nini serikali labda isingekuwa inaona labda kwa kuweza kumsaidia mkulima sasa, kwa upande wa mkulima wala hata viuatilifu vile ya kuweza kumsaidia labda pembejeo fulani hivi, ili kumfanya mkulima aibuke vizuri na kilimo hicho, kwa sababu tayari kina nguvu na kinatia hamasa kwa wakulima walio wengi zaidi sana, na kwa hali ya makao jinsi ilivyofikia, yani wala ambao wamekosa kutokulima wanajijutia.